Siri Nzito hapa Chemba.
Haya, on this beautiful Friday. Chatungie ndani ya Siri Nzito. Nimekuwa nikifanya ligidishi kwa kila mahali nafanya kazi. Hiyo ni pepo. Zingine ni pepo, hiyo ni pepo. Haya, tunakukujia.
Hello.
Hello, mami sasa.
Poa sana.
Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47.
Nimekusikia tu saa hii.
Mami, nimeona hapa umenitumia kwenye Siri Nzito.
Ndio.
Ni nini inafanyika mami?
Hivi. Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi before nioleke.
Eh.
Sasa kila nyumba nilikuwa naenda, unaenda tu mpaka kwa sababu ya pesa haitoshi mahitaji ya nyumbani.
Eh.
Inaenda mpaka unalala na tajiri huyo mwanaume anakuja anakuambia, hasa kama vile mama wa boma hayupo, fanya hivi, lala na mimi alafu mimi nikuongezenge 3,000 kwa mwezi,
Eh. Yeah.
kwa sababu ya mahitaji nayo ni mingi kwa familia, nayo umejua nyumbani nayo ni hivi hivi tu. Sasa inabidi lazima ukubali hali, kwa sababu hiyo pesa ungetoa wapi?
Mm. We, so umelala na mabosi wangapi?
Ni kama saba hivi.
7.
Mhm.
Na hiyo kazi uliacha ama bado unafanya?
Ah, niliacha, nilikuja tu nikaacha kwa sababu niliona hiyo life nayo si poa. Yaani nilikuja tu mwenyewe nikaconfess, yaani nikaona tu hiyo hakuna penye inanipeleka.
Na kuna yeyote ambao waliwahi kupata?
Hakuna siku
Mabibi zao hawakuwahi jua.
hawakuwahi jua.
Na ilikuwa ni kitu ya mara moja tu kwa mwezi ama ni kitu ilikuwa inafanyika anytime wakati huyo mama hayuko?
Hakuna, ilikuwa tu like yani penye huyo mwanaume ako na haja ndio hivyo tu, ama sometimes kama siku ya kama Jumapili tunaenda off.
Eh.
Sasa mwanaume anajifanya anaenda job, then tunaenda out wote
Eh.
na tunaingia room na ni hivyo.
Na ilikuwa ni emotions ama ni wewe ni kwa sababu ya pesa?
Mimi it was just like for money.
So hakuna mmoja wao uli fall in love?
Hai, umejua sasa, umejua pesa nayo dokta nayo ni ngumu kweli. Alafu then life vile ilikuwa too hard kwa mimi.
Eh.
Sasa nayo nilikuwa nimeacha mtoto like kama 9 months.
Na wewe uko umeoleka?
Nilikuwa bado sijaoleka, nilipata mtoto kama niko shule.
Huyo mtoto ni mmoja wao wa matajiri?
Hapana, hiyo nilipata kama niko shule.
Au kama uko shule?
Yeah.
Na jioni wakati mama alikuwa anarudi kwa nyumba au mama, huko unasikia guilt?
Sasa umejua you feel it, but sasa si kwa rahisi hivyo, yani kuexpress yani hiyo kitu ama kufanya kama wakati ya katikati hapa si rahisi.
Eh.
Mhm.
Na sasa ulikuwa wewe ndio ulijivuta kazi?
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa tu nikichoka hapo mimi natoka.
Ilikuwa ukichoka unatoka? We. Sasa hivi unafanya kazi gani mama?
Sasa hii tu niko kwangu, ni maisha tu ya nyumbani.
Eh. Haya. Asante mami. Hey, wanaume wa matajiri 7 hata ulikuwa na nguvu mam.
Sasa kwa sababu ya pesa, dokta.
Eh. Asante mami, asante kwa kutuambia siri nzito ya leo.
Asante dokta.
Haya, have a good night.
Thank you.
Eh. Amelala na matajiri 7. Akifanya kazi hapa analala na mzee. Hey, nimeenda kulala. Have a good weekend. Hey.
Siri Nzito hapa Chemba.